Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mkoa watu wote wameachia nafasi ya ujenzi. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa sana kwa majirani zetu, kwa sababu bila ushirikiano huu ingekuwa bado kuna sehemu nyingi nyingi tujafanya. Lakini kitu kingine ni kwamba viongozi wangu hapa hapa tunasema sehemu ambayo kuna changamoto kidogo ya ujenzi, lakini ambayo tutaisort out hiyo kwenye speed. The one I was telling you ni between hapa na kule, it's almost 55 meters, running meters ni kwenye nini, na kuna mkondo mkubwa unapita hapa. Kwa hiyo by the time we sort out this one tena haraka, lakini hata muda niliowaambia tutaanza ku install hizo nini nguzo ili tuweze kuachieve kufanya kazi kwa muda ambao tukubaliana. Kwa hiyo kama kuna swali lolote kwenye hapa, kwa hiyo this is a place ambayo ndio maana unaona kupo tumeshaweka hapa bado plaster tu, as you can see the walls bado plaster tu, na hata nadhani waandishi mmeona kwamba kuta zetu japokuwa ziko hivyo zikipigwa plaster zinakuwa ngumu sana.
Kikubwa watu wanataka kujua ujenzi wa ukuta tutamaliza lini kwa ujumla, sio kipande kimoja.
Okay.
Kwa ujenzi wa ukuta kwa ujumla tutamaliza lini?
Okay. Ni ujenzi utaisha mwishoni wa mwezi huu hapa. By the time mwisho wa mwezi huu hapa tutakumaliza, kwa sababu sasa hivi hapa ni bado plaster tu. Baada ya plaster, tunaanza plaster tuna install hizo nini? Hizo mesh. Kwa hiyo by the end of this month tutakuwa tumeshamaliza ujenzi wetu.
You mean mwezi Novemba?
Mwisho wa mwezi wa Novemba tukija kwenye ziara kabla ya Christmas, kila kitu tumeshamaliza.
Yes, November. November. Yes. Leo ni tarehe 5 November. Kwa nina kama wiki na siku 25 hivi and then I'll be done.
Inshallah.
Yes. Hiyo inshallah muhimu sana.
Yeah.
Nani? Hii area tumemwachia nani? Hii area tumemwachia nani?
Sisi tunafuata beacons. Yaani inavyoonekana ni sio area yetu. Sisi tumefuata kabisa, ndio maana baada ya kuna nini kule tumekuwa makini sana kufuata hizo beacons.
Hapo imeenda imefika pale.
Yes. Ukiangalia kwenye nani yetu it's almost the same. Sio kuna kona kona.
Ah, kuna kona.
Ehe, yeah. Kwa area sio yetu.
So nini mpango wa hayo maji we can si ndio?
Sasa no, to can't block them. Instead tutaweka nguzo afu tuiachie lilway yeye anapita chini.
Okay.
Yes. Kwa sababu ukiblock maji ndo ehe.
Haya ni
Yeah. You have to have retention walls nini. I think the easy way itakuwa ni hiyo. Magata maji huku napo itaenda wapi? Yeah.
Are you sure mtaweza kujenga ukuta bila
Yes, tutajenga.
culvert?
Tutajenga. Kuanzia hapo chini, kuanzia hapo kwenye nani ya mwisho hiyo ndo tutaweka nguzo mpaka pale tunapokutana nyingine. Inapokutana ule mtaro mwingine. Na maana tujachimba hapo. Kwa hiyo hapo lazima tu install nguzo ili at least tuweze kuna ni kwa sababu mkono ni mkubwa, si mkondo mdogo wa maji. Yeah. Na kwa sababu tuna mvua hivi hivi pia mkopo kuna mvua ikinyesha ni yes. Kwa challenge ni lakini otherwise we are on a good track, tunaenda vizuri na tutamaliza mwisho wa mwezi huu.
Sawa.
Ndio.
Hosteli zajengwa huko.
Zitajengwa kule kote. But tumalize project ya kwanza. Tuwasubiri wajumbe ili tuwaelezee nini na nini, kwa sababu naona mtu amebomoa nyumba hapa na kule nyuma unakumbuka kulikuwa na nyumba kubwa hapa.
Eneo lililovamiwa lilikuwa ni hili tu au mpaka kule chini?
Ni eneo hii. Kuna sehemu nyingi zilivamiwa, but nyumba per se ndio ilikuwa hii hapa. Tumsubiri mkandarasi atuelezee. Tusubiri wajumbe wote wafike alafu uelezee kilichotokea hapa.
Kuna baadhi ya watu kwa wamejenga lakini wenyewe wakavunja. Walipewa muda na mkuu wa mkoa na kafanya within the time. Kuna nyumba hii hapa, kuna pale, lakini ukienda hivi kuna ukuta nao pia umevunjwa. Hizi ni sehemu ambazo walikuwa zina nyumba kabla tunapoanza ujenzi. Kwa at first ilikuwa kama ni changamoto, lakini kwa sababu ya ushirikiano bora na majirani zetu tumeweza kupata nafasi ya kujenga na wenyewe ndio walivunja. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Nadhani wote mnaona hii nyumba iko hapa lakini imevunjwa. Yeah.
Kwa eneo hili hapa uwanja unaisha sehemu gani? Kwa sababu kama
Bado unaenda hivi, unaenda hivi.
kwa hiyo hawa wote
Ukisikia square mita 96,000 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unaenda hivi, kwa kama hii hapa niko ndani, hata hiyo nyumba iko ndani, lakini wote nadhani wameshaacha. Twendeni.
Fanya ujenzi alafu bado watu wako humu ndani.
No, ilikuwa ni makubaliano kati ya serikali chini ya mkuu wa mkoa na majirani kwamba alipewa siku 60 ili wahame. Kwa hiyo na sisi tulipewa ushirikiano, kwa hiyo palikuwa hamna ugumu. Tulianza kujenga kule wakati tunasubiri waondoke. Yeah.
Mfereji ni huu hapa, square mita 96,000 umesema, na tunaweza mpaka nyumba ambazo ziko juu ya huu mfereji zote still ziko ndani.
Yes, lakini wameshahama.
Kama wote unaona kama nyumba iko ndani lakini walishama. Yes, walipopewa ule muda wakacomply vizuri na wakahama. Yeah, kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu hivi hivi unapojenga kuna watu wanakaa ndani na ni ngumu, lakini walicomply vizuri wakahama.
Hakuna changamoto yoyote labda?
Hapana.
Hakuna ubishi labda.
Ubishi hamna kwa sababu tuna wananchi ambao wana sisi na viongozi wao. Sasa mkuu wa mkoa kwa heshima yake alivyokuja hapa ikawa ni kazi rahisi. Na uzuri kwenye kiwanja hiki hati zipo, mawe yapo, kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu. Ni mkuu wa mkoa tulipa muda na wakatoka.
Alafu kile mtu unauachia unapita. Unachofanya unatengeneza runway ya kupita.
So this is someone's farm. So they have goats, sheep.
Mawe yapo very big.
Ah, so this is the wall that put.
This is someone else's property. Hii hapa.
Nasema swala la mawe, mawe yapo. Kwa hiyo maana nasema ilikuwa ngumu kwa sababu mawe yalikuwepo na hata ilijenga, lakini jiwe sio kama fence kule, lakini jiwe liko hapa.
Hiyo nyumba. Na hiyo
Hii tuna iko ndani, lakini pale unakata hivi unaingia kwenye nini? Kwenye banda.
huku tutafanya
Hamna shida.
Na hao unajua walichofanya tulipofanya assessment ya wizara, walibadilisha beacon but tulirudi na wizara to reestablish again the beacon. So all of this ni shamba lao, walijua kwamba hii ni eneo yao, kumbe wamevamia.
Hapa kwa hapa nadhani mnaona unaingia ndani na huyu jirani ameshaanza kutengeneza kwa hapo kwa hizi ndo.
Na kule mbele bado hatuja,
Yes. Na kule twende hivi. Katokea. Twende hivi.
na huku bado haujabomoa.
Mpaka utumbukie kwenye hilo shimo.
Mbona hujaanza kubomoa humu ndani? Kandarasi?
Yes.
Mbona hujabomoa humu ndani kwake?
Naweza kubomoa.
Eh?
Yeah. Lakini kwa sababu hapa with the view,
Ah, yeah, I get your point. But you know why I think it's the rent? Kwa sababu the women culture wanawake watu mbali na watu wote wana eneo yao private.
kwa hiyo inawezekana kajenga pa side after la quality, as I told you, ni ngumu sana.
Yes.
It may look ni boya, lakini as long as you plaster it, it becomes very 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 rigid. Yeah. Kwa hiyo kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo tumeshapiga, kwa tumepiga, tumepiga. We have to go all the way?
Ah, it's up to you. You show us around where the necessary areas to see.
Okay.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.